Ni katika eneo la Ubungo National House jijini Dar es Salaam. Nimefika kumtembelea dada yetu ambaye anatuelezea simulizi yake kwa kile alichowahi kupitia katika maisha yake ya ndoa. Ungana nami, langu jina Angela Mondi.
Naitwa Janeth Jacob, ni mama wa mtoto mmoja.
Janeth, unajishughulisha na nini?
Nauza juisi fresh, smooth na mocktail. Pia na duka langu Riverside nauza vipodozi.
Oh, hongera. Kwa tunaweza tukasema wewe ni mjasiriamali hasa.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hongera sana da Janet.
Asante.
Vipi da Janet, pia familia umezaliwa wangapi?
Familia yetu tupo wasichana watatu. Ndiyo, mimi mtoto wa mwisho.
Wengine wako wapi?
Wengine wapo Mwanza.
Okay.
Ndiyo.
Janet, unaelezea vipi maisha ya ndoa?
Maisha yangu nilipokuwa Mwanza nilikuwa nimeolewa, lakini bahati mbaya, tuseme ni mpango ya Mungu pia, mume wangu alipata ajali ya risasi akafariki.
Pole sana.
Ndiyo.
Ni mwaka gani uliolewa Janet?
Niliolewa 2019 mwishoni kabisa.
Kwa mkabahatika wewe pamoja na
Tukapata mtoto mmoja ambaye ni Chris. Namshukuru Mungu.
Okay. Ilikuwaje mpaka baba Chris akapata ajali?
Yeye alikuwa anafanya kazi TANAPA. Baada ya hapo tulipokea simu ya kazi, ilipigwa nyumbani kwao kwamba tayari umauti umemkuta. Kwa mimi nikaenda pale nyumbani kuendelea na kushiriki msiba.
Aha, mlikuwa mnaishi mahali lakini hapakuwa mbali, ni mkoa huo huo.
Tofauti, ndio. Mkoa huo huo ndio.
Okay.
Kwa hiyo nimeenda kushiriki msiba pale, tumekaa tunasubiri, ilikuwa Jumamosi, tunasubiri Jumatatu ili mwili uletwe.
Janet anaeleza kuwa baada ya kutokea msiba wa mumewe alianza kuona mabadiliko na mgawanyiko kwa baadhi ya ndugu.
Kwenye harakati za msiba tumemaliza kuzika kila kitu, tulikaa vikao kwa ajili ya mambo mengine, mirathi na nini. Kwa hiyo baada ya pale familia ikawa kama inasukumizia kila kitu kwao. Yaani kama mimi sihitajiki. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatokea unaona kabisa hapa si, yani hapa hauhitajiki. Kwa hiyo tumekaa, wakawa wanataka mtoto. Mtoto wangu alikuwa na mwaka mmoja. Wakawa wanataka niwape mtoto.
Hapo ilikuwa ni bado hamjamaliza hata siku 40 tunasema.
Ndiyo, 40 bado hazijaisha. Nikaambiwa kwamba mtoto inabidi akae pale, kwamba ndo kumbukumbu yao, mtoto inabidi akae pale. Mimi nilikuwa sijui kama nina haki zote za kumlea mtoto kwa kipindi hiko. Kwa hiyo kwa kuambiwa vile nilikuwa ni msiba ulivyotokea kwanza nilikuwa kama nimestuck. Kwa hiyo mimi nilikuwa ukiniambia kila kitu nakubali. Nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo tumekaa, nikawa nawaza ile issue ya mtoto inanipa stress. Yaani nilikuwa siwazi kitu kingine, mtoto wangu namwachaje mdogo hivi mwaka mmoja basi. Lakini maisha yalivyozidi kuendelea, kwa kuna vimaneno maneno, mara chanzo cha mume kufa ni wewe.
Pengine Janet, kabla hujaendelea nikuulize, wakati unaishi na mume wako na ndugu, hayo yote umewahi kuyajua kwamba labda ndugu zako hayo wamewahi kukutendea hivyo, au tayari kuwa kuna mpasuko kwenye familia ulioshuhudia wakati marehemu akiwepo?
Ndiyo. Hapana, kwa kweli hatujawahi tumekorofishana korofishana, haijawahi kutokea. Kwa sababu mimi pia huwa ni mtu ambaye yani siwawekagi watu sana karibu sana, unajua ile mkono karibu sana unaitaga matatizo. Kwa hiyo ni ile tunaenda nasalimia, inabidi mipaka iwepo pia, nasalimia. Kwa hiyo sijajua kwa wao walikuwa wananiwazia nini, kwa sababu nilikuwa siwaweki karibu.
Kikao cha familia kikafanyika na upande wa familia wa mume wakataka mtoto asiondoke na mama yake.
Kwa hiyo nikaambiwa nikiwa ninajisikia, ukijisikia kuja kumuona, utakuja umuone hapa halafu utaondoka. Sasa mimi nikawaza, unajua mimi ni mzazi, kwa mama wote nadhani wananielewa. Mimi ni mzazi. Nikawaza, yani inakuwaje ninamwacha mtoto nikijisikia na kuja kumuona. Nadhani tungekaa vizuri tukaelewana, labda sijajua. Na ilikuwa ni lazima, ni amri imetoka. Inabidi yani nikubali nisikubali, lazima akae. Kwa mimi pale nilikataa mwanzo, wakaongea, wakainuka ndugu. Najua niko peke yangu, hakuna ndugu yangu pale. Kwa hiyo niko peke yangu, ukoo mzima lazima usupport. Kwa hiyo nikawaza, hapana, lazima niondoke. Nikakaa kidogo, lazima nitoke Mwanza. Nimeshafanywa vitu vingi, naogopa. Yaani nilikuwa ninatetemeka muda wote, moyo unapasuka. Nakaa nimefunga mtandio tumboni, najisikia vibaya. Nikamwambia nataka niende kumsalimia mamangu, ni mgonjwa.
Ndio.
Lakini ungesalimia na kurudi.
Hapana.
Yaani kwa mazingira ya kuaga.
Kwa mazingira ya pale, yani jinsi nilivyokuwa nimefikia pale, mambo ilikuwa ni mengi sana. Yani ni mengi, maneno ni mengi sana. Vitu ni vingi. Yani mtu anakufanyia kitu unaona kabisa hapa sihitajiki.
Familia ya marehemu ikataka kujua mali zote ambazo ziliachwa na aliyekuwa mume wa Janet.
Na nini ndani? Ataja sijui redio, sijui nini kabati, nataja kila kitu wanaandika. Mimi nikusijai kumilasi sijui ni nini, sijawahi, sina experience kabisa. Kwa hiyo mimi walivyokuwa wakiandika sijui nini nini, mimi najua yani mimi hata wangeniambia muda huo wanachukua. Mimi najua ni haki yao, si mambo ya mtoto wao. Kwa hiyo yani nikafungua moyo, namshukuru Mungu.
Lakini hayo yalikuwa ni maamuzi ya familia.
Maamuzi ya familia, familia ndio inayoamua.
Walitaka kuchukua vitu vyote
Familia ndio inayoamua, naenda kutembea. Walikuwa wanasema vitu vingine vya mtoto kama sijui nyumba, sijui nini, vitu vya mtoto.
ambavyo wanataka mtoto akae nao.
Mtoto akae pale na ni vitu vya mtoto.
Suala la kuondoka likasababisha mgogoro.
Wakaniambia kama unaondoka jumla sema. Kwa nikawa nahisi ni nini? Kama unaondoka jumla sema, kama haurudi useme, lakini huyu mtoto lazima akae hapa. Na ndio shasema. Basi sasa kuna mtu akashemeji yangu akaniambia, sasa huyo unayeongea naye mbona hakujibu? Je, akiamua akae huko huko na mtoto? Yule mama akasema, na usiongee kabisa kuhusu hicho kitu. Huyu mtoto asiporudi hapa, yani sitaki hata kusema vitu vingi, ndio utajua mimi ni nani. Kwa mimi kwenye kuongea kule, yani mimi nipo kimya tu na nimenyamaza kwa sababu yani ni kwa kipindi hiko kwanza ni muoga, siwezi kuongea mbele ya watu, kujielezea au kufanyaje, siwezi kabisa, nimekata tamaa, sioni mbele wala sioni naenda wapi wala nafanyaje. Ndiyo.
Kwa hapakuwa hata na mwingine upande wako kukusaidia kwa wakati huo.
Upande wangu unajua shida haijalishi una ndugu wangapi au wana nini wana nini, shida ikisha kukuta ni ya kwako. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo sitovisahau, kukataliwa pia. Kitu kingine ambacho siwezi kusahau ni msibani, ile zile nguo za marehemu. Mtu anakwambia hivi, mbona nguo zake hazionekani? Unaulizwa, unaonyeshwa na picha, hii nguo iko wapi? Yaani ni kama nimevificha au kitu fulani fulani, kaangalia kwenye nguo zako huko, nguo za mtoto wangu lazima zionekane.
Janet aliona ili kuepukana na yote ni yeye kuondoka na mtoto wake.
Kuna mtu aliniita, alikuja pale kutembea. Alikuja kutembea, kuna baadhi ya vitu aliambiwa kuhusu mimi. Nikaitwa na yule dada akaniambia, wewe ni mwanamke mwenzangu, nimekuja hapa nilikuja kwa mamako kutembea, nimeongea naye. Kwa hiyo nimesema siwezi kuondoka bila kuongea na wewe. Yaani huyu mtoto wanataka kumchukua kwanza. Kitu cha kwanza aende Ukerewe kwa shangazi yake, wakae naye. Nilivyoambiwa iko kitu ndo kiliniumiza. Mara sijui una uchungu na kifo cha mume wako, niliulizwa pia, hicho kitu kiliniumiza. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nilivyoulizwa nikajikuta kama vinaniumiza. Nikasema nikienda sitaki kurudi kabisa hapa, ili nisiwaone, nisahau kabisa hayo mambo. Yaani nilikuwa sitaki kabisa hata kuwaona.
Ofisi alipokuwa akifanya kazi aliyekuwa mumewe walituma salamu za pole na rambirambi kwa mfiwa.
Nikawa naambiwa ela inabidi utoe kiasi fulani umpe shemeji yako. Alikuwa anasomeshwa na marehemu. Kwa sasa nikawaza lambilambi na ni kwa ajili yangu mimi.
Ambayo ni pesa ya rambirambi kwa ajili ya mfiwa.
Niliambiwa kabisa na baba akaambia ni kwa ajili yako, ndio maana tujaweka kwenye akaunti nyingine.
Kabla ya kuondoka, familia ya marehemu ikaita kikao kingine kujadili mustakabali wa mirathi.
Kama
Wakaamua kumchagua msimamizi. Utaratibu kulikuwa waliamua kwamba either awe shemeji yangu ambaye ni kaka mtu au baba mtu. Kwa hiyo kwa wao kwenye kuchagua wakasema awe nani? Awe ni baba mtu ndio asimamie mirathi.
Kwa hiyo hapakuwa na namna wewe ya kupinga au kuuliza kwa nini, yani wao wenyewe waliamua.
Waliamua mimi yani kwa kweli kwa habari ya kupinga kwa muda ule, kwa kweli ningedanganya. Nilikuwa si yani niambie sijui sitaki sijui nini no. Wenyewe mmeamua sawa, haina shida. Lakini baadaye nikaja kuambiwa na mkuu wa kituo, akaniambia kwani hujasimamia wewe? Akawa ananiuliza vitu vyangu vya kule nilikokuwa naishi walivichukua wakavileta pale nyumbani kwao. Sikwenda mwenyewe, alienda na shemeji yangu mkubwa kuvileta.
Vitu ambavyo kwa unaishi wewe na mume, mali zenu tuseme.
Lakini mimi nilienda kule kwangu kwa ajili ya nguo zangu za mtoto nizipange vizuri, ili kwenye safari yangu ilikuwa niondoke nazo zote.
Kwa hiyo wakachukua vyote, wakachukua ndio.
Wakachukua vyote.
Kurudi nyumbani kwao kulimpa faraja Janet, alihisi kutua mzigo mzito.
Baba mkwe akapiga simu nyumbani. Mtoto wako aliondoka bila kuaga, akawa analalamika. Wakawa wanamwambia mama, mtoto wako kuna hela ya rambirambi imetoka, tumemwambia tupe kiasi fulani, amekataa. Mama akamwambia tayari ameshaniambia kila kitu, hajakataa. Lakini yeye aliwaambia hampaswi kumpangia kiasi. Yeye moyo wake utakavyoguswa ndo hawapi hicho kiasi, kwa sababu mkimpangia kiasi, huyu mtoto bado ni mdogo, mtoto wake ni mdogo, yeye mwenyewe ana mipango yake, anatafuta vitu. Kwa hiyo mkimpangia kiasi ni kama mnamuonea, mwacheni yeye. Walivyoongea vitu vingi, ikatokea kama ni kutoelewana, kauli, kupishana. Basi mamangu akakata simu, maisha yakaendelea. Walimwambia mama inabidi mtoto arudi.
Janet akaanza kufikiri namna ya kuanza upya kimaisha na wazo lilomjia ni kuanzisha biashara.
Nikaweza kwenda mbali, nikakutana na rafiki yangu akaniunganisha na huyo kaka. Kwa hiyo kaka ndo akanipa idea za biashara, Morogoro kupo hivi, kuna 1 2 3, ukifanya hiki unaweza ukawa hivi, hivi na hivi. Akawa ni mtu kama anani-inspire.
Janet akapata fursa ya kuja kutembea jijini Dar.
Nilikuja kama kutembea. Nilipokuja kutembea nakumbuka pia nilipata fursa. Nilipata fursa ya kuigiza. Okay, nikasema sasa huku nitatumia fursa ya kitu ninachokipenda kutoka. Basi. Kwa hiyo sasa nikawaza nikasema hivi hapa nikiuza juisi, nikawa nauza juisi za kupunguza uzito, za kuongeza, watu watanunua. Au juisi nzuri, smoothie nzuri, watu watanunua. Nikasema hapana, nitakuja.
Janet akaona ni sahihi zaidi kuja Dar es Salaam kuanzisha maisha yake ili kujitafutia riziki, hivyo akatafuta makazi ya kupanga na kuanza biashara.
Nikapata frame, nikafungua kibiashara changu cha vipodozi, nikamaliza. Lakini nikawa mtu akija, nikutana na mtu, hata kama si unajua ile mimi naweza kukutana na mtu siku hiyo hiyo nikamuelezea kitu ninachokifanya akakubali, nikamwambia na juisi nikuuzie kwa uzuri. Basi hebu naomba, akinywa anafurahi.
Baada ya muda kupita, Janet alitaarifiwa na ofisi ya TANAPA kuwa mirathi imetoka.
Ni TANAPA ndo waliniambia.
Nilikwambia walikupigia simu.
Wakaniambia, nikamwambia mimi mbona sijui, akaambia nenda mahakamani, imetoka wiki 2 zilizopita. Nenda mahakamani uambie unaomba form namba 6. Kwa hiyo nilivyoenda pale, sikuenda mahakama ya mwanzo, nilienda mahakama ya wilaya. Basi akaambia sasa mirathi imekaa hivi, mtoto atapata asilimia fulani, vitu vilivyoandikwa, vitu vya mtoto visimamiwe na familia ya mume, kila kitu kisimamiwe na familia ya mume cha mtoto.
Manake hao walioandika hayo maelezo ni upande upi?
Ni upande wa mwanamume.
Lakini sio makubaliano ya wewe na wao.
Sio makubaliano, kwa sababu pia hata kikao kilivyotalia kikao mimi sikuwepo wala sikuwa pale.
Kwa hayo umeenda kuyajua mahakamani kwamba familia ya mume ndio ilikuwa imeandika hayo ambayo unatuambia sasa.
Nimeenda kuyajua pale pale. Ndio. Kwa nikastuka, yaani unajua nilistuka, unajua mimi wale watu nilikuwa nawaamini sana.
Ilikuwaje? Ndio.
Sana, yani hakuna mtu alikuwa ananiambia kitu kuhusu wao. Kwa nikastuka. Cha leo wamekaa kikao na waliokaa kwenye kikao ni familia yao tu. Baba, mama, watoto na sijui na nani. Basi.
Mahakama haikukuita labda kukuuliza kwa nini haukuwepo?
Hapana, hakuniita. Basi kwa kila kitu ameandika kiwe chini ya nani? Ya wao.
Hakimu alimuuliza Janet kama aliridhishwa na maamuzi ya mirathi.
Kwanza aliniuliza umeridhika? Nikamwambia hapana, sijaridhika. Kwa sababu hivi vitu vya mtoto lazima nisimamie mwenyewe, alafu swala la mtoto wangu mimi kukaa pale sitaki. Ndio, yani ndio kitu kikubwa sana kuliko hata chochote. Kitu kingine ambacho sitaki, mtoto inabidi aongezewe asilimia.
Vigezo vya kisheria ambavyo
Vigezo kwa sababu sheria inasema ni asilimia 60 mpaka 70.
za kisheria.
Kwa mtoto yani hata 50 tu haijafika.
Naam.
Mimi pia nilikuwa nimepunjwa, lakini nikawa nasema, akasema kwako, nikamwambia mimi swala la kwangu hata hapana. Aongezewe tu mtoto kidogo tu, mimi hata sikutaka sana. Basi kwa hiyo nikaandika barua, kila kitu kikakaa vizuri.
Pengine Janet, labda nikuulize, wakati hayo yote yameandikwa na kukubaliwa na ikatoka, kwa nini unadhani mirathi ilitoka bila wewe kujua hayo yote yaliyoandikwa na wao, mahakama ikaridhia ikawapa wale mirathi?
Ndio. Walikuwa bado hawajapewa, imeshatoka, lakini iko kwenye process ya kutoka.
Ni sawa.
Sio sawa, kwa sababu yule baba aliniambia inabidi ujue kila kitu. Kwa hiyo ndio maana aliniambia nimwandikie barua. Alisema na mmegao pia ilibidi uambiwe kwa sababu wewe ni sehemu ya nini? Ya Mtu ambaye anabidi apokee mirathi na ni sehemu ambayo yani wewe una mtoto ni mke, kwa hiyo wewe ni sehemu kubwa.
Ya familia yao.
Ndio. Kwa hiyo akaambia inabidi ujue kila kitu.
Mahakama ikasikiliza mapendekezo ya mke.
Hakimu akasema kisheria mtoto inabidi ziwe 60 mpaka 70. Nikamwambia mimi sitaki kote huko, nataka 50 tu, 50. Babangu akaniuliza zitoke wapi? Nikamwambia kwenu. Kwa hiyo kwako. Nikamwambia mimi hata kwangu mwache.
Okay, pengine kimirathi mgawio lilikuwaje? Pengine liliwahusu watu wangapi?
Watu wanne.
Utueleze. Na ulikuwaje huo gawio lenu lilikuwaje?
Watu wanne
Ambaye ni nani?
ambao mimi hapa mke, halafu mtoto, baba wa marehemu na mama wa marehemu.
Ilikuwaje
Asilimia zilikuwa zimekaa mtoto zilikuwa asilimia 40, mimi zilikuwa 18. Alafu zile nyingine zilikuwa ziko kwao.
Okay, kwa asilimia za mtoto zilikuwa ngapi zile?
40.
Okay. Okay, na wewe zilikuwa asilimia kwa zile nyingine zilikuwa upande wa mume.
18. Kwa mimi nikawa natamani mtoto wangu aongezewe asilimia ngapi? 50.
Zifike 50.
Zifike 50, asilimia 10 zifike 50. Tukakubaliana, tukaandikishana pale, mtoto atapewa asilimia 50. Mtoto, kitu kingine nikamwambia mimi swala la wao kumtaka mtoto tena kwa lazima, yaani hilo pia linanisumbua sana. Akaambia baadaye akasema basi abaki na mtoto wake sijui nini. Akamuuliza hakimu, kwa hiyo atakaa na mtoto muda gani? Akamwambia sasa kukaa na mtoto huwa ni kama baba hayupo ni miaka 18, mtoto anaweza kuja kuwa anasalimia au maamuzi yake yeye akawa pale kwa pale. Akamwambia sasa mama, mimi sasa imetosha, naenda kukaa kwa babu na bibi. Akamwambia lakini sasa kama nyinyi mna maelewano, mtoto kuja kutembea ni sawa. Baadaye si ndio jalada kama limefunguliwa upya, baadaye zile pesa zikatoka. Zilivyotoka nikapigiwa na yule hakimu wa mahakama ya wilaya, akaniambia umepata gawio lako? Nikamwambia ndio limetoka. Akaniambia lakini si bado kuna nyumba, hiyo nyumba njoo mahakamani iandikishwe kwa jina la mtoto. Nikawaza, mimi sipendi mambo mengi, yani nikawaza, yani hiyo nikienda tena watu tuanze kuvutana, watu mara wakatae wafanyeje. Nikamwambia baba, ni baba ni mtu, nikamwambia baba nimechoka yani kuzungushana na watu na napoteza muda, naomba nikatafute vitu vyangu, Mungu atanibariki.
Kwa baada ya hapo sasa iliendeleaje wewe na familia ya mume?
Baada ya hapo nilitumiwa meseji nikaambiwa nisikanyage tena pale. Kwanza nilizuiliwa kukanyaga kule Kisesa kwao, kaambia usikanyage tena, sitaki. Meseji kaambia pia kwa usalama wangu nisiende tena makaburini kule tulikomzika marehemu.
Pengine Mama Chris unatamani pengine Mungu akija kujalia baadaye tena urudi kwenye maisha ya familia, ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Okay, ni jambo la heri kwa sababu kuna wengine unaweza kusikia mimi hapana tena nini, kwa hiyo
Familia lazima nirudi kwenye familia kwa sababu mimi mwenyewe unaniona umri wangu, pia Chris wangu bado ni mdogo.
ni hasa na iwe heri sana.
Bado mdogo, lazima nimuongezee wadogo zake wengine.
Una neno gani kwa jamii kutokana na yale uliyoyapitia?
Kwanza cha kuambia, nadhani wasimwamini mtu sana, yani usimwamini mtu sana na usitegemee kwamba, yani usijione kama huwezi kuishi bila mtu. Yani siwezi kuishi bila fulani au bila fulani siwezi kufanya kitu. Hapana. Mungu ni mwema sana kwa kweli, anasaidia. Yani unaweza ukakataliwa, ukaona upendwi, lakini yeye anakukubali, anajua jinsi anavyokukubali, anakupenda. Kwa hiyo haijalishi umekataliwa mara ngapi, umesema mara ngapi, au umeona upendo mara ngapi, Mungu anakuwazia mema. Anapokupitisha mule kwenye yale magumu, anatarajia kukuweka sehemu fulani ambayo ni nzuri zaidi kuliko hata ile ya mwanzo.
Angela Mondi, Hello Weekend.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.